Kwa hiyo anachoeleza Paulo anasema ameitwa katika mwito, Kiswahili mkuu. Kwenye English version wametumia neno gani pale? Kwa version ulio nayo yoyote. Hebu angalia kama una version ya Kiingereza wametafsiri kwa kutumia neno gani hilo hapo? Up, upward call, calling. So it's upward. Sio magnitude but direction. So Paul is writing to Philippians. Na kaza mwendo. Anashughulika na wito wa kwenda juu. Lakini anakazaje mwendo? Kwa sababu that time alikuwa pia in prison. A house kind of arrest. Mile miaka ya 60 hadi 62. Anapoandikia Philippians, the first church in Europe. Anawaandikia anasema mimi nakaza mwendo, lakini yuko in chain. Lakini anasema hapa nilipo nakaza mwendo kufikia mwito wa kwenda wapi? Ano means up or upward. So it's a call to go up. Ndio maana mtu yeyote kama ni kijana huwa anakutana na baadhi ya wachungaji wenzangu, unakutana na vijana nilipokuwa university, anasema pastor, mimi nina wito wa kumtumikia Mungu. Listen very careful. It is not a call to serve God, it's a call to go up. We may be so busy serving God but not going up. What profit are we going to get? Busy serving God but not going upward. Paul is not telling us that he had a call to serve him, but he had a call to go up. Sikiliza ndugu zangu, hawa vijana tutakuja kuangalia vizuri hapa. Huu ni wito wa kwenda juu.